Huyu ameshalipa?
Anadaiwa.
Eh? Tulipunguzia wewe. Kwani alikuwa amefunga. Ulikuwa umefunga? Amelipa mpaka lini? Eti angalia. Mpaka mwezi wa 10? Hujalipa wa 10. Eh? Haya, nataka kulipa shilingi ngapi? 50. Sawa, mimi nimekubalia. Sasa unalipa lini? Leo leo. Kwa una kuanzia mwezi wa 10, 11 na wa 12. Sawa. By the time namaliza nikuta umeshaenda kulipa. Sawa? 50,000. Sawa? Yako mambo nataka mkayasimamie. Moja, mkurugenzi na watu wako, sasa nendeni mtengeneze mikataba yenye bei hizi mpya. Sawa? Na muda kila mtu asaini. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 kila mtu amepata mkataba wake mpya. Tatu, unda kamati ndogo ya kufuatilia malipo. Nilichokiona pale, kuna watu wana hela, akiona haulizwi haji kulipa. Kumbuka pale kuna yule mtu tumemuomba pale akalipa haraka haraka 350,000. Anasema hawajagi kuchukua. Kwa hiyo ni vizuri muunde kamati, mkurugenzi, ambayo kila baada ya siku 3 inakuletea ripoti nani amelipa, nani hajalipa. Wakiona mnafuatilia kwa karibu, tutajikuta watoto wamelipa, wanakuwa up to date. Sawa eh? Swala la kucharge interest kwa watu waliochelewa kulipa. Mtu afanye kazi tarehe 1 mpaka tarehe 31. Muda wa kulipa ni ile wiki ya mwisho. Akipita mwezi mwingine hajalipa, kwa maana mpaka akafika tarehe 11, then sio ya mwezi ule, ya mwezi uliopita lazima ilipe with interest. Sasa nilichoona pale ni ikifika mwezi wa 11 tarehe 10 mwezi wa mwezi huo mnamlipisha interest ya mwezi huo huo tena. Ni kwamba leo ni mwezi Novemba, mtu ambaye hajalipa Novemba mpaka 31, ikafika tarehe 10 Desemba, wakati analipa mwezi Novemba lazima ndo alipe na nini? Na interest, kwa sababu amechelewa zaidi ya wiki 2. Kama naelewana vizuri. Otherwise waambieni watu walipe. Na jingine mjaribu kuwaomba wenye uwezo walipe miezi miwili, miezi mitatu, kupunguza ile cost za ufuatiliaji. Lakini msingi nendeni mkatengeneze mikataba, mkaandike upya namba, kwa sababu kama mnajua kwenye zoezi letu kuna sehemu walikuwa wamegawa maduka, sasa wamefanyaje? Wameondoa, kwa hiyo imebakia duka moja. Kwa hiyo ni vizuri namba muende mkazidi namba, mtengeneze namba upya ijulikane. Kama yule mama mwenye vitano ambaye analipia vinne, kile kimoja kisiapie kwenye namba, vile vyote vionekane ni vinne. Na bahati nzuri alikubali kulipa 80,000. Wale ambao walikuwa wanalipa 80,000 kwa viwili, 160,000 kwa vile mtu kafanya kimoja, vile vipya kule, nao namba zao zibadilike, tunajua unalipa 80,000. Kwa msingi ni hilo, mkataba iwe imeandikwa. Undeni timu ya ufuatiliaji. Mnapokwenda kufuatilia mnakwenda na nini? Na post. Asisumbuke. Unajua kulipa kodi watu wetu ni wagumu kidogo. Kwa hiyo asifunge, akiona uvivu wa kufunga duka, sijui anaona anaamua asifanyeje, asije. Kwa nenda ambie tumekuja hapa hujalipa miezi miwili, tunaomba ulipe. Akiwa na hela mwezi mmoja mnachukua, analipa miezi yote miwili mnachukua, ili tuongeze mapato kwenye halmashauri yetu. Mimi ni matumaini lile soko tukilisimamia vizuri, mapato ya halmashauri hii yataongezeka. Sababu unaweza ukaona ukiacha yale makontena ambao ndio watalipa 25,000, wengine wote wako above that. Kwa bado pesa zitazokusanywa ni nyingi sana. Lakini mimi ni washukuru, nimefurahi tumemaliza zoezi hili. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumefika mwisho. Sasa tumalizie kwenye mikataba, tumalizie kwenye kusimamia watu walipe malipo yao ya kule.
Nyuma. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana sana sana. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kusimamia mapato ya halmashauri, sio kwenye soko tu, tusimamie mapato yote kwenye halmashauri hii ili mapato yaongezeke. Na mapato yakiongezeka, maana yake tutatoa service nyingi zaidi kwa wananchi wetu. Na mimi opinion yangu, mkiweza fedha inayotoka kwenye soko lile, anzisheni kitu kimoja. Tuwe na story ya kusema kwamba kupandisha mapato kwenye soko tumeweza kufanya kitu kikubwa. Kwa mfano, unaweza ukaamua hela inayotoka pale kila mwaka mjenge hata kilomita 1 ya lami. Inawezekana. In the span of 5 years, 10 years, mji wa Mafinga wote uko nini? Na barabara za lami. Sababu kilomita 1 ni eneo kubwa sana. Kusimamia vizuri hamwezi kukosa milioni 300 mpaka milioni 500 kwa mwaka mkisimamia vizuri. Ambayo hela hiyo unajenga hii double surface ya barabara ya kawaida za mtaani, unapata kilomita 1.5 mpaka kilomita 2. Ambayo mkiamua, lakini hiyo ni kazi ya halmashauri, mimi natoa kama wazo kwamba angalau watu waone value ya decision hii tuliyoifanya, na mtawafanya watu wengi watafurahia kulipa zaidi, sababu wataona fedha zile zimefanya, kwa sababu ukijenga lami ni sisi zinatoka nyumba zao. Kwa hiyo hali ya maisha yao yatabadilika, si ndio? Kwa hiyo they'll feel pride kwamba yes, okay, yes we are paying, lakini tunaona kitu kinachofanyika kwenye mji wetu. Lakini hiyo ni mimi, hayo ni mawazo yangu, na waachia nyie na baraza lenu muamue. Lakini strongly I believe hela zinazotoka pale, tafuteni kitu kimoja kikubwa cha kufanya, whether ni sekondari ama ni kituo cha afya. Na maana mkiamua kujenga kituo cha afya ndani ya miaka 2 si mmekimaliza, mnakijenga vizuri kabisa, na mnasema hii ni maamuzi tuliyofanya kupandisha mapato kwenye soko letu, na mmejionea wenyewe mle ndani watu wengi wanalipa 100,000 and above. Mmeona eh? Watu wengi wanalipa pesa nyingi sana kwa wale wafanya biashara. Kwa cha msingi, hata kama wanakusanya hizo fedha, lakini na za kwetu walete. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kazi. Asanteni sana.